Inajionyesha mwisho kushinda pale msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho. Safari hii mnahitaji alama tatu kuweka matumaini kwenye kundi lenu. Nini hasa mmejiandaa nacho, lakini pia mashabiki wako safarini?
Yes, sisi kwanza hapa hatuondoki na rekodi yoyote ya mchezo wowote dhidi ya TP Mazembe. Tunaondoka hapa na akili moja ya kwenda kutafuta matokeo mazuri Lubumbashi, kwa sababu hapa tulipofika hakuna rekodi yoyote inaweza kutusaidia. Kinachoweza kutusaidia hapa ni jasho letu kuvuja ipasavyo, kuwa imara dakika 90, kuweza kupata matokeo mazuri. Hii mechi na TP Englebert Mazembe sisi kwetu ni do or die. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha tunapambana kwa jasho lote tuweze kurudi nyumbani na matokeo mazuri inshallah.
Hali ya kikosi ikoje kuelekea kwenye mchezo?
Maandalizi pengine
Kikosi kiko sawa kabisa. Nafikiri mchezaji pekee ambaye ni majeraha tu, ana majeruhi ambaye tuko naye kwenye kikosi chetu sasa hivi ni Shadrack Boka peke yake, lakini wengine wote kwa mazoezi ya mwisho ambayo yamefanyika pale KMC wako fiti na wako tayari. Kwa hiyo itadepend sasa, yes, itadepend kwa kocha wetu Said Ramovic, nani ataona inafaa kumpa nafasi kucheza kwenye mchezo.
kwa maana Uche Diki,
Na uzungumzaji wa wapinzani wenu ambao pia na wenyewe wana uhitaji mkubwa wa alama tatu kama nyinyi.
Mazembe ni timu nzuri, tumewaona mechi yao na MC Alger nyumbani, walicreate nafasi nyingi, lakini walishindwa tu kuzitumia, haikuwa bahati nzuri kwao. Tumewaona mechi yao ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman, walicheza vizuri licha ya kufika Mauritania muda mchache kabla ya mechi. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba ni timu nzuri, na wenyewe pia mechi hii dhidi ya Yanga kwao pia ni do or die, na wao wanatafuta kuamkia kwetu na sisi tunatafuta kuamkia kwao. Kwa hiyo acha kikaumana.
Ni mechi ngumu semaje?
Ni mechi ngumu kwelikweli kulingana na situation ya matokeo yalivyo, lakini hakuna namna, lazima tukaikabili hiyo mechi na tuonyeshe ni kwa kiasi gani tunaweza kupata matokeo mazuri dhidi yao.
Katika mechi hii ambaye anaifahamu vizuri Mazembe na wachezaji wenu ambao wanatokea Kongo, wana faida gani kwenu?
Neno la matumaini.
Ndio nimesema sasa hivi sio muda wa kutafuta vijisababu sababu kwa pembeni. Sasa hivi focus ni kwenda kucheza kwa kuvuja jasho, kupambana tupate matokeo mazuri. Hata kama sio tu kwamba alishawahi kuishi, hata kama angekuwa mtoto wa Moise Katumbi tusingemtegemea. Sisi tungetegemea jasho letu kwenye pitch tuweze kupambana. Wachezaji nimewaonyesha klipu za mashabiki ambao wanasafiri kwa njia ya basi, safari ya zaidi ya siku mbili. Nimewaambia hawa watu walitufuata Namungo kwa nyakati ngumu, leo hii tena wameinuka hapa, safari ni ndefu, zaidi ya watu 70 wanakwenda kuungana na matawi mengine ambayo iko mipakani kwa ajili ya kuvuka kuelekea Kongo. Hawa watu wote hawa wanasafiri kwa sababu wana matumaini na nyie. Ingekuwa Yanga tuna wachezaji wavunja kuni, hakuna mshabiki ambaye angethubutu kutembea siku mbili tatu njiani kwenda kushangilia timu. Wana imani kubwa sana na nyie. Kwa hiyo nawaomba na wameniahidi kwa mechi hii watakwenda kupambana pia kwa ajili ya kuwapa heshima mashabiki wetu ambao wamesafiri, lakini pia ambao wamebakia hapa wakiombea dua timu yetu. Kimsingi kila mwana Yanga sasa hivi ana namna yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu tuweze kusaidiwa kwenye hili jambo. Lakini mwisho wa siku Mungu atakwenda kuwajalia nguvu wachezaji wetu kwa sababu wanaingia kwenye pichi. Kwa hiyo tumezungumza nao na wao wanatambua ugumu wa huu mchezo, kila mtu anatambua ugumu na umuhimu wa huu mchezo, na kama Yanga naamini tuko tayari kwenda kupambana Lubumbashi.
Malengo ya
Young Africans malengo yetu yako pale pale, kufuzu kwenye hili kundi kuendelea hatua inayofuatia. Na kimahesabu bado tupo kwenye race ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo hatujakata tamaa na haijaisha hii na hatujachoka. Tunakwenda kupambana kwa